Father Chrysogoni tunakushukuru, asante. Na sasa anakuja Father Francis, huyu ni baba lao. Miaka 25 mara ngapi? Mara mbili, inakuwa miaka 50. Mwenyezi Mungu anaendelea kumpendelea. Father Francis alipadilishwa mwaka 1974 huko Roma. Siku nyingi kweli. Wengine wengi hapa hawajazaliwa, si ndio jamani eh? Lakini Mwenyezi Mungu amempa huduma hiyo. Alizaliwa huko Italia, katika mkoa wa Perugia. Nimekwenda kule nikasambaa mpaka kijiji kinaitwa Umbria, karibu na abasia moja inaitwa San Felice. Kafika kule nikacheki, nilikuwa nafikiri hajazaliwa huko, kumbe amezaliwa huko. Kuna ndugu zake, na mtakavyomsikia sauti yake, nilienda nikakuta ndugu zake wana sauti hiyo hiyo. Hivyo Father Francis alisoma huko Roma katika seminari na shule za kanisa, na baadaye alisoma chuo kikuu cha Gregoriana, baadaye akasoma lugha ya Kiitaliano, akasoma Kiingereza baada ya upadrisho, na baadaye amesoma anafahamu Kispanish, na baadaye hata Kiswahili, na baadaye hata Kigogo kidogo kwa kuwa ameishi haya maeneo. Padri Francis amekuja Tanzania mwaka huo huo, nafikiri 74, 77, 75, mwaka mmoja tu baada ya upadri akaja Tanzania. Kwa hiyo tangu mwaka 1975 Padri Francis anafanya kazi hapa Tanzania kwa vipindi kadhaa, na wakati mwingine amefanya kazi tena Ulaya. Padri Francis amekuwa paroko wa baadhi ya maeneo, sikumbuki, nafikiri Itigi. Lakini vile vile Padri Francis amekuwa paroko wa Manyoni kuanzia mwaka 1997 hadi 98, amefanya kazi kwetu. Lakini kwa nafasi tofauti, Father Francis amekuwa paroko msaidizi, Father Francis amekuwa rector, Father Francis amekuwa mtunza fedha wa shirika, Father Francis alishawahi kuwa mkuu wa shirika hapa Tanzania. Father Francis ameshaanzisha vitu vingi hapa Tanzania, ameshakuwa meneja wa shule, lakini kwa namna ya pekee alishawahi kuwa makamu wa mkuu wa shirika ulimwenguni, na baadaye alishawahi kuwa mkuu wa shirika ulimwenguni. Tumshangilie Mwenyezi Mungu kwa ajili yake. Padre Francis ni mwanzilishi wa malezi ya kuwachukua waseminari hapa Tanzania na Afrika kwa kuanzisha seminari ndogo huko Itigi, baadaye akaanzisha seminari ya kati Dodoma na nyumba ya malezi, baadaye kuanzisha seminari ya chuo ambayo waseminari wakubwa wanasoma pale Morogoro kwa idhini ya shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu. Amefanya mambo mengi na anafahamu Kiswahili, na kwa kuwa ni mtu mzima na umri wa miaka 50 ya upadri, na yeye naye kwa makofi na vigelegele asimame atusalimie. Padre Francis, karibu.
Nashukuru sana Padri Thomas Mashamo, Baba Askofu, asante sana kwa kuhudhuria na kwa kuwepo hapa. Ni kweli kwamba mimi nilikuja Tanzania, nakumbuka tarehe 17 mwezi wa Januari 1975. Kwa hiyo mwanzoni kabisa mwa mwaka tuseme, nilikwenda moja kwa moja katika shule ya Kiswahili Kipalapala, na mwaka wa kwanza wa kuwepo kwangu Tanzania ilikuwa hapa Manyoni. Kwa hiyo hapa Manyoni nilijifunza kuishi Tanzania. Ni hapa tu ambapo basi niliingizwa katika desturi za Tanzania, niliingizwa katika kazi ya kitume hapa Tanzania, ijapokuwa nilivyosema kwa muda wa mwaka mmoja tu. Nakumbuka vigango vingi ambavyo siku hizi havipo na vigango vingi ambavyo siku hizi bado vipo. Binafsi nilipendelea sana hiki kigango hakikuwepo bila shaka. Manyoni ulikuwa ni mji mdogo sana, ijapokuwa ulikuwa ni mji wa wilaya. Nakumbuka lakini kwa namna ya pekee kigango cha Ido Diandole. Hapo Ido Diandole niliishi kwa muda wa miezi mitatu. Niliishi kabisa, sio kwamba niliishi Manyoni, niliishi Ido Diandole kwa muda wa miezi mitatu, na ninasikia kwamba bado ile nyumba Ile kanisa na nini ambayo tuliijenga katika hiyo miezi mitatu bado inaendelea kuwepo. Baadaye nilikwenda Itigi na huko nikabaki kwa muda wa miaka 11. Itigi ilikuwa ni misheni mpya huko. Msishangae kwamba bado ninaita misheni. Maana yake wakati ule kulikuwa hakuna parokia, ilikuwa misheni. Toka misheni zilizaliwa parokia, na toka parokia ya Manyoni zinazalishwa sasa hivi parokia 5, nilivyosikia ni 5, na toka parokia au misheni ya Itigi zinazalishwa vile vile parokia mbalimbali. Nimesikia toka Rungwa mpaka Kirumbi mpaka Mitundu mpaka Tura na kadhalika. Kwa hiyo basi ilikuwa kazi yetu. Manyoni nilikaa pia sio mwaka 70, 80, 97, 98, bali nilikaa 96, 97, kwa bahati mbaya kwa muda wa mwaka mmoja tu. Kwa kweli nilitamani sana kurudia kazi ya parokia, kwa sababu nilipomaliza Itigi mwaka 85, basi nilifanya kazi ya malezi alivyosema padri katika kituo cha Itigi kwanza, baadaye Miuji Dodoma, baadaye Morogoro, na nilitamani sana baada ya miaka hiyo yote kurudi kufanya kazi ya kiparokia, lakini walinikubali kwa mwaka mmoja tu. Baadaye basi nilikwenda katika prokura yetu ya Dar es Salaam. Wakati ule kulikuwa na ujenzi wa hospitali ya Itigi, kwa hiyo mahitaji ya ujenzi na mahitaji mengine ya watu waliokuja wanakuja kushughulikia tuseme ule ujenzi na mambo mengine, basi yalikuwa mengi, ilibidi kuanzisha nyumba Dar es Salaam, na basi ilikuwa pale Prokura ambapo nilikaa kwa muda mfupi vile vile. Kitu ambacho kina niseme nini cha kikwangu, baada ya Itigi ambapo nilikaa kwa muda mrefu, mahali pengine pote nilipokwenda nilikuwa ninakaa maximum miaka 4 au miaka 5. Kwa hiyo sio kwa muda mrefu. Itapokuwa ndio nilipokwenda Roma nilikaa kwa miaka 12 na ni muda mrefu kweli, na nilichoka. Kwa hiyo basi nikaomba kurudi Tanzania, na huko Tanzania walinipeleka kwanza Miuji, na sasa hivi niko Morogoro. Maangamuzi yangu ya Tanzania, unajua nilifanya makosa mawili katika maisha yangu. Moja, ile mechi ya Simba na Yanga iliishije? Iliishije? Ndio sababu sikuwaita, kwa sababu Simba ilishinda, basi ndio sababu. Sasa najiuliza kwa sababu gani sikukuita. Na mwamuzi mwingine niliyofanya miaka ya 22, mwaka 21, nasema basi Tanzania afadhali nirudi Ulaya, nilikuwa mshenzi kweli. Ilinibidi nirudi Tanzania baada ya miaka 2. Nashukuru sana viongozi wangu ambao walinikubali ule ushenzi wa kurudi Italia na ule akili ya kurudi Tanzania baada ya kuwepo Italia kwa muda wa miaka 2. Nashukuru sana kwa kweli. Tanzania kwangu mimi unaona naanza kulia sasa. Ni kama nyumba kwa kweli. Hata ndugu zangu, najua mimi nyumbani tuko watoto 8, mimi wa mwisho, na nina miaka 76. Fikiria huyu wa kwanza anakuwa na miaka mingapi? 90 na. Lakini kila wakati nikienda huko wanajua kwamba siendi, naenda kwa kuagana, sababu nikienda mara nyingine pengine mwingine sitamkuta au vipi, au wao kutonikuta, lakini wanaendelea bado kunikubali sababu waligundua kwa jinsi gani na nasikia nasema kwamba Kwangu Tanzania ndiyo nyumbani. Ka historia kadogo, nilipata upadrisho tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 74. Mwaka huu iliangukia kesha la Pasaka. Kwa kweli nilisherekea miaka 50 usiku wa Pasaka, ilikuwa ni bahati kubwa sana. Kwa kweli kusherekea miaka 50 usiku wa mkesha wa Pasaka ilikuwa ni bahati kubwa sana. Na tulikuwa wanne tulipopata upadrisho, nilibaki peke yangu. Wengine wote walifariki. Kwa hiyo basi tuwaombe na Mungu awapokee wao ambao walikuwa wafanyakazi waaminifu katika nyumba yake ya milele. Na tusali wote, raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Wambura, nasikitika kwamba nimerefusha sana.
Au ulikuwa unapewa wewe kwa kuna miaka 50 ulimepewa mara mbili, kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Asanteni sana, ndio, asanteni sana.
Asante, makofi kwa Father Francis.